Hizi harakati ninaona kwamba watu wengi wanajitahidi na wao kujiweka vizuri ili wapate tuzo za Best Christian Couples.
Okay.
Kwa hiyo lengo la pili ni kutengeneza ushawishi, watu waweze kujitengeneza vizuri katika jamii. Lakini la tatu ni kutengeneza mtandao wa wanandoa wa Kristo ambao tunaweza tukasaidiana, tukashirikishana uzoefu, tukatiana moyo, lakini pia zaidi ya yote tukafurahia ndoa, maana ndoa ni kitu cha kudumu katika maisha ya Ukristo.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Yeah.
Kwenye jambo la pili, kutengeneza uzuri, ushawishi. Na ukatumia mfano mzuri sana wa mtoto kwamba mtoto mmoja anapofanya vizuri
Akapewa zawadi,
akapewa zawadi, anamshawishi na mwingine kufanya ajitutumue awe kama yule.
mwingine ajitutumue.
Kwenye ndoa, turudi sasa kwenye ndoa, Tunaweza tukasema ni aina nyingine ya maisha tofauti kabisa na mfano huu wa mtoto.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Nikasema niige ndoa ya angalau niwe kama fulani. Uone kwamba kuna mtu ataweza akajitahidi kuiga, akajitahidi kuwa kama Pastor Kindole, lakini ndani anagugumia, yani ndani kuna waka kwa moto, anajaribu kutuonesha kutengeneza ule uzuri huku nje, lakini baba huko ndani fukutu ni kubwa.
Huo hayo ni maisha ya kawaida, wala usihangaike kwenye ndoa, kawaida kabisa. Wewe unaweza ukaonekana uko smart na nini, kumbe siku mbili mzee unapiga tu maji unalala.
Maji unalala.
Hauwezi kuonyesha kila mtu kama una matatizo. Kwa hiyo katika ndoa sisi tunasema mojawapo ya ubora wa ndoa ni kutunza matatizo yenu kubaki ya kwenu nyinyi wenyewe. Hiyo ni moja ya sifa ya ndoa bora.
Ni moja ya sifa ambayo mnaangalia,
Ndoa bora mojawapo ni kwamba wanangu mimi ukiwauliza babako na mamako huwa wanagombana, watakwambia sijawahi kuwaona.
lakini wewe unagombana.
Sisi watu tunagombana, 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 ila hatupigani.
Hivi kumbe kuna hiyo ni moja inaruhusiwa, nyingine ndo hatari.
Hatari ni kuanza kupigana.
Kutafuta nani my way huku ndani. Okay.
Hiyo haitakiwi. Lakini kutofautiana kupo, kunatokea.
Kupo. Okay.
Kunatokea, maana sisi sio malaika, sisi ni binadamu.
Oh yeah.
Lakini tunapoongelea ubora wa ndoa, uliongea kitu kizuri kwamba je, unaoneje kwamba mtu anaweza kutamani kujionyesha yuko vizuri? Kiukweli ni kwamba katika maisha ya ujumla ya ndoa kuna uhalisia na kuna vile inavyotakiwa kuwa. Mara nyingi tunahangaika kurudi vile inavyotakiwa kuwa, kwa sababu wengi wanavyojionyesha sivyo walivyo. Kwa hiyo Best Christian Couples, moja ya vitu tunafanya ni kuwasaidia watu wanavyojitahidi kujionyesha kwa watu wawe halisi.
Okay.
Ndio maana sisi tupo. Na watu wanapambana, watu wanapambana, watu wanapambana sana. Maana kuna nilipata habari mahali mtu anasema mwaka huu mimi tuzo lazima nibebe. Kwa nini?
Nibebe.
Kwa sababu kuna mtu mwingine alichukua mwaka jana akasema kama huyu kapewa tuzo na mimi mwaka huu lazima nichukue.
Okay.
Kwa hiyo naona inatengeneza ushawishi mzuri kwa watu kutaka kuwa na ndoa nzuri.
Nikawa nawaza niliposikia swali la best Christian couple, nikasema hii haitaenda upande mmoja sana, kwa sababu nikaona kama upande wa wachungaji itawachukua sana, yaani mnaweza mkashinda wa kwanza, wa pili, hadi washindi watatu. Mshindi ni mmoja, huwa tunasema mshindi ni mmoja.
Washindi tuna tuzo nne. Sisi tuzo ziko nne na wote ni washindi.
Ziko nne. Ya kwanza?
Mwanzoni tulipoanza, ya kwanza ni ya miaka 5 mpaka 10. Hao wana ubora wao tofauti na miaka 10 mpaka 20. Nao wana ubora wao. Kuna miaka 21 mpaka 30. Nao wao ni wengine. Huwezi kuzilinganisha hizi ndoa, hazifanani kabisa. Hazifanani kabisa. Kuna miaka zaidi ya 31 na kuendelea.
Okay. Sasa kwenye kuwaza kwangu nikaona kama wachungaji wataweza wakachukua nafasi kubwa. Kwa sababu gani? Kitu ambacho tunaamini ni kwamba mapito na magumu na changamoto na kuhitilafiana hata kwa wachungaji pia kupo kwa ukubwa sana, lakini inamlazimu kuonyesha kwamba I'm okay.
Kupo. Inamlazimu kuonyesha kwamba yuko sawa.
Inamlazimu sasa kwamba niko sawa. Amuoni kwamba hapo inaweza ikachukua sana upande wa wachungaji.
Kwa bahati nzuri nikwambie, mpaka tangu tumeanza 2019 tulitoa tuzo tatu.
Hakukuwepo na mchungaji pale, ingawa kweli sasa katika wale watatu kuna mmoja amekuwa mchungaji, lakini wakati anapewa tuzo hakuwa mchungaji.
Kwa maana hiyo wachungaji walifeli kwenye kuwa na ndoa bora.
Hawakuhusishwa kwenye mchakato, kwa sababu sitaki kusema kwamba zile ndoa zinazopewa tuzo na Best Christian Couple ndio zenyewe peke yake tu ndoa bora. Zinaweza kuwepo nyingine nyingi,
lakini alikosekana hata mchungaji wa mfano.
Wachungaji wanaweza kuwepo sasa kama hawajapendekezwa, hawajaletwa kwenye mchakato. Maana sisi hatusemi tu huyu, sisi tuna hatua. Tuna hatua tatu za kupata hizo ndoa bora. Hatuamki tu kusema leo ndoa ya fulani ndoa bora.
Sasa ndio kuna watu wanapendekeza.
Yes, kwa mfano sasa
Imagine kwenye kupendekezwa. Yaani hakuna mchungaji hata
wanapendekezwa sana hapo wachungaji.
Kwa nini hawakupita?
Wanapendekezwa hatua ya kwanza. Wengine wanasema mimi naona sioni kama ni sawa kwangu na nini, naomba nisiendelee hatua za mbele, lakini amependekezwa. Wengine akipendekezwa kwenye hatua ya kupiga kura, huyu mchungaji hataki kujipambanua kwamba jamani, mimi ndoa yangu pia naona inastahili tuzo, nipigieni kura. Hasemi, amenyamaza.
Hivi unaruhusiwa hata kusema wewe mwenyewe?
Kuna wakati wa kampeni kabisa. Kama wewe hujikubali, nani atakukubali?
Unaruhusiwa kabisa kupiga kampeni?
Ndio. Kwa nini usipige kampeni?
Kwamba mimi jamani nafanya vizuri.
Maana mimi kama ndoa yako sio nzuri, kuniambia ni nzuri, mimi sikupigii kura. Ndio maana yake. Utaambia watu jamani, nipigeni kura, ndoa yangu naona inastahili tuzo. Sitakuangalia huyu naye anatakiwa tuzo. Tutasema hatuwezi kupigia. Tukikupigia maana yake tumekukubali kwamba ndoa yako inastahili tuzo. Lakini hiyo ni hatua ya pili. Kuna hatua ya tatu ambayo sasa katika hatua hii ndio tunakuja tunakuleta katika kuwalinganisha ubora. Maana tunachukua top 3 wale waliopata kura nyingi, ndoa tatu. Tunazilinganisha katika ubora. Unaishije na mke wako? Kwa nini unafikiri wewe ndoa yako ni bora? Unafahamu nini kuhusiana na mwenzako? Umepitia hapo. Tunapochakata tunakuja kupata ndoa ambayo kabisa ukiiweka hapa ni ya mfano wa kuigwa katika jamii.
Tutapata darasa hapo.
Kuna shule kubwa Kuna shule kubwa sana.
kwenye hiyo ndoa bora.
Kuna shule
Ni pamoja na kuipata ndoa bora. Ni sifa gani kubwa kuliko zote ambazo mnaiangalia kwamba hii sifa hii kwa sifa hii hii inastahili kuwa ndoa bora? Yaani tunaweza kusema kwamba kila mtu anaona kwamba huyu na huyu na huyu wako sawa, lakini kwa sifa hii ya huyu mmoja huyu anatakiwa kuwa ndoa bora.
Yaani hatuna sifa moja peke yake.
Sasa nataka kubwa kubwa ambayo hii inamsababisha kwamba huyu
Unataka kubwa. Uwezo wa kutatua tofauti zao katika ndoa. Hiyo kwetu sisi ni sifa kubwa zaidi.
Sasa tofauti zako mchungaji, kwa mfano unasema wewe na mke wako hata watoto hawajui kwamba mmewahi kugombana. Tofauti zako ni za kwako wewe personal. Sasa unatuaminishaje kwamba ulitatua?
Yani tunasema ndoa nzuri ama ndoa bora ama ndoa ya mfano wa kuigwa katika jamii, moja ya sifa muhimu ni uwezo wake wa kutatua matatizo yake. Yaani ndoa, hakuna ndoa ambayo haijawahi kupata changamoto. Kila ndoa inapata changamoto. Nyingine ikipata changamoto moja tu inasambaratika moja kwa moja. Lakini kuna ndoa zina miaka 40. Unafikiri kwa miaka 40 wamekuwa tuna smooth way? Wamepita katika mambo mengi. Sasa sisi tunajaribu tuelezeni changamoto gani mlizozipitia.
Lakini sasa kuna wengine ana pa kwenda, sasa nitafanyaje?
Miaka hii hiyo ni ya zamani, sio miaka hii.
Yetu
Miaka hii ya sasa hivi watu, kuna mtu ambaye hana kwa kwenda.
Mimi wiki iliyopita mchungaji, nimekutana na dada mmoja mdogo kabisa, yaani unaweza kusema anaweza akatoka sehemu akaenda akaolewa fresh, lakini akasema huyu mwanaume alifikiri labda mimi nimetania kuja kuolewa, yaani hata afanye nini, mimi kuolewa nilizamiria hapa sing'oki.
Kwake. Nimefika. Sawa.
Yaani yeye vitu vyake labda kama ananifanyia ujinga ujinga, yeye afanye tu, ila mimi hapa nimefika.
Afanye tu, nipo hapa. Anastahili tuzo.
Anastahili tuzo.
Yes.
Kwa apendekezwe.
Anastahili, apendekezwe. Apendekezwe.
Okay. Sasa pamoja na sifa ambayo mnaangalia uwezo mkubwa wa kutatua migogoro.
Migogoro. Yes. Ya ndoa yao.
Hiyo ni ya ndoa yako.
Ni moja ya sifa hiyo kubwa sana.
Kijamii?
Kijamii je?
Kijamii awe na ushawishi katika jamii, ndio maana tuna mchakato wa kupigiwa kura. Watu wa wengine wakubali kwamba kwa kweli ndoa ya fulani na fulani hii inastahili tu. Anapigiwa kura na watu. Lakini sio hivyo tu, watu wenyewe wanatoa comment. Tunaangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii namna watu wanawaeleza, tunasema na huyu naye apewe tuzo, na huyu naye apewe tuzo, na huyu. Sisi pia tunachukua hiyo kwamba mbona kuna vidole hapa vinanyoshwa kwa huyu. Yes.
Okay. Kwa maana hiyo wale wanandoa kwamba baba na mama mnatoka nyumbani, alafu mmoja na baba anamwambia mama utanikuta hapo mbele, wabadilike haraka. Sababu kuna ambao kuambatana imekuwa changamoto.
Hao watajifunza tu waje karibu na Best Christian Couples, kwa sababu sisi hatujaishia kuzitafuta. Sasa hivi tumeingia kwenye mchakato wa kuzitengeneza. Tumepata habari kwenye mitandao, tumekuwa Zanzibar, tunakwenda Arusha, tutabaki tunarudi tena hapa Dar es Salaam. Tunafanya sasa hivi tumeamua kuingia na sisi kuhusika kuziimarisha ndoa na kuzitengeneza.
Tangu mmeanza unafikiri kwamba kuna namna inawasaidia vijana ambao sasa hivi kuna wimbi la vijana kuogopa ndoa? Yaani ni kubwa.
Kubwa.
Kuna kijana ukimwambia suala la kuoa ni kwamba umemwambia kuanzia leo mimi na wewe ni maadui.
Hataki kusikia.
Yaani yeah!
Huyu ana matatizo. Huyu ana matatizo.
Taratibu mchungaji.
Kama kuna kijana anaogopa, hataki hata kusikia, ana matatizo. Kama sio matatizo ya afya ya akili, ana matatizo tu ya afya ya kawaida.
Umepiga jiwe gizani lakini
Unajua kuogopa kuoa ni tatizo la afya ya akili, inaweza kuwepo. Zaidi ya watu wanafikiri kwamba ni tatizo la kiuchumi. Sio tatizo la kiuchumi wala la kijamii sana, ni swala la hapa juu.
Unawezaje kunishauri ili nikawashauri hao vijana? Wewe nishauri, mimi nitaenda kuwashauri hao.
Umri ukifika wa kuoa, kijana anapaswa kuoa. Kwa sababu kwa kadri unavyochelewa kuoa kuna madhara makubwa. Nimesema mara nyingi kwamba madhara ya kuwahi kuoa yana nafuu kuliko madhara ya kuchelewa kuingia kwenye ndoa. Mimi nashughulika na ndoa, matatizo mengi ninayoshughulika nayo nayaona mengine kwa sababu mtu alichelewa sana kuingia kwenye ndoa. Anaanza kuforce kutafuta goli dakika za mwishoni, halipatikani. Matatizo yanaingia.
Yanaingia.
Haenjoy maisha kwa sababu muda ni mfupi, anakimbizana na mambo yake. Lakini mtu akioa kwa wakati mzuri, wakati unaofaa, wakati wa ujana. Biblia imeeleza sana habari za ndoa ya ujana. Ujana, wakati wa ujana, sio wakati umri ujana unakimbia ndio unaingia kwenye ndoa. Utakuwa kuna madhara mengi. Lakini pili, kukua peke yako kwa sisi wa Kristo ambao tunaamini wokovu. Mtu anaishi peke yake tunakuwa tunajiuliza anajitoshelezaje kama hana matatizo ya mwili. Maana moja pia ya sababu ya kuoa ni kuondoa ile hali ya kuwa mhitaji. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 inasema hivi, tusiishi maisha ya uzinzi na uasherati. Mojawapo pia ni kuwa, hiyo ni sababu mojawapo, sio sababu pekee. Kwa hiyo kama kijana anaishi peke yake, aidha si mwaminifu, aidha ameingia katika mazingira fulani ya kujitosheleza yeye kama yeye. Kwa hiyo kuna tatizo. Mimi kanisani kijana akichelewa kuoa lazima nimuite ofisini.
Oh yeah.
Lazima nimuite ofisini tuongee vizuri.
Sasa kama wakati wake bado hujafika.
Wakati wa kuoa.
Yani anaona kuna mambo hajayafanya bado.
Boost. Kuna vitu vinaitwa boost. Unampiga booster. Kwamba bwana, hata kama unaona bado, anza kuona kwamba wakati umeanza kukaribia. Ulikuwa unaona bado, lakini anza kuona wakati umekaribia. Ili aoe. Kuchelewa kuoa ni tatizo. Vijana wote ambao wanafuatilia wajue kwamba kuchelewa kuoa Wala sio sifa nzuri katika jamii.
ni tatizo. Kijana analalamika kuna hali ngumu hapa ya maisha.
Hali ngumu ya maisha haitaisha hata atakapooa. Haitaisha.
Itaendelea.
Alafu nani alimwambia kwamba kuoa unatakiwa uwe na hali nzuri ya kimaisha? Nani alimwambia? Ukiwa una kitu unatakiwa kuoa. Ukiwa una kitu unatakiwa kuoa.
Okay. Kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote. Na ndoa nzuri Na ndoa nzuri ni ndoa ile mnaanza hamna kitu.
unamlisha ni mtoto wa watu.
Hayo ninakwambia. Ndoa nzuri sio ile ndoa ambayo tayari umejenga, tayari una gari. Hiyo inaweza kukusumbua kwa sababu vile vitu unaviona ni vya kwako, hauvioni vya kwenu.
Oh yeah.
Lakini ukioa katika mazingira kama ambayo mimi nilioa, unajitosheleza, unaweza kula chakula lakini bado huna vitu vingi.
Oh yeah.
Unatafuta pamoja.
Hiyo ni nzuri zaidi.
Hiyo ndo inafaa zaidi.
Hiyo ni nzuri zaidi.
Okay. Kuna wakati mwingine kijana anajiuliza sasa nitafanyaje kwenye maisha magumu kiasi hiki niweze kufanikisha kupata mke, kwamba atanielewaje huyu mwanamke, anaona kama haeleweki. Tupokee kwanza simu ya mtazamaji hapa.
Nimeamua kuwapigieni.
Hakuna kitu kizuri.
Yaani ndoa nzuri na mnapoanza mko zero.
Hiyo ndo nzuri.
Sasa hiyo mnaanza hivyo hamna wa kumuonea mwenzake.
Sawa.
Okay. Basi sawa, asante sana Samson. Asante sana, naendelea kufuatilia Habari Maalum TV.
Haya, huyo ni mwalimu wangu bwana, mwambie kwa mwanafunzi wako Samson.
Okay.
Amenipigia kwenda kuja Santaranda.
Aya, asante sana. Naam, tumemsikia huyo. Sasa Pastor, nataka tuangalie kwenye ndoa kuna vitu vingi ambavyo unakutana navyo.
Ndio.
Mojawapo ni changamoto ambazo wana face wanandoa. Nikawa na waza changamoto ya simu kwenye kusababisha migogoro kwenye ndoa, unaikutana nayo kwa kiasi gani?
Matatizo ya simu, kama simu inatumika kama moja ya chanzo cha migongano ni jambo lipo sana, si kwa kiasi kidogo, kwa kiasi kikubwa. Malalamiko na makelele ni mengi.
Ni mengi.
Ndio.
Mkubwa ambalo unakutana nalo kwenye simu, akizungumzia simu ya mwenzi, simu ya mwenzi ni nini?
Kuna mambo makubwa matatu kwenye simu ambayo yanaleta changamoto hizo ambazo tunazungumzia kwenye ndoa. Tatizo la kwanza ni tatizo la mapenzi. Unapopenda unakuwa na wivu. Huwezi kuondoa wivu kwenye kupenda. Kwa tatizo la kwanza la simu ni la wivu. Na sasa kuna wengine wana wivu uliopitiliza.
Oh yeah.
Kuna wivu uliopitiliza. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili na kwenye simu ni usiri.
Usiri.
Mtu anataka kuficha, na sasa hivi watu wanatengeneza simu wanajitahidi sana kutuonyesha kwamba unaweza kuficha vitu vyako kwenye simu, kitu ambacho si cha kweli. Tunadanganywa hivyo kwamba unaweza kuficha vitu vyako kwenye simu, kitu ambacho si cha kweli. Kwa hiyo la pili linaloleta matatizo ni tatizo la usiri. Unaficha, unabadilisha jina, fundi bomba wakati sio fundi bomba, unaandika nini? Sasa mtu anapokuja kugundua hilo na lenyewe ni tatizo. Lakini la tatu, tatizo ambalo ndio kubwa zaidi ni maarifa.
Maarifa.
Hatujui kutumia simu. Tuliletewa simu kabla ya kupewa elimu ya matumizi ya simu. Kwa hiyo migongano mingi inayotokea inatokea kwa sababu hizo kubwa tatu. Wivu, sababu ya pili usiri, sababu ya tatu ni kutokuwa na maarifa.
Tuanze kwenye wivu na simu, matumizi ya simu pamoja na wivu.
Ndio.
Kwa wanandoa Inakujaje hapa?
Ndio.
Yani wivu na unaingiaje hapa katikati ya simu na
Wivu na niwe straight kwa sababu cases nyingi za simu walalamikaji ni wanawake.
Oh. Wanawake ndo wanalalamika.
Walalamikaji kwenye kesi za simu ni wanawake kwa asilimia kubwa.
Yaweza kuwa zaidi ya 80%.
Analalamikia kwamba simu yake inatakikana au ya mwenzi wake kwamba ndio ina changamoto.
Kwa maana ya matumizi ya simu ya wanaume na wanawake, mwanaume angetamani simu yake iwe ya kwake peke yake, lakini wanawake wengi wangetamani kusiwe na
mipaka.
Na mipaka. Yani mke wangu akitaka simu anytime anaichukua. Tunaomba simu yako darling, naomba simu yangu hii hapa. Angetamani wanawake iwe hivyo, lakini wanaume wenye utayari huo
ni wachache, ila wanawake wenyewe wana utayari.
Wao hawana shida wao, wote, Yes, sio wote.
kabisa, wengi wao ila sio wote.
Wengi wao hawana shida kwenye matumizi ya simu. Tuna changamoto kwenye ile sababu ya tatu ambayo wewe ulitaka, hii ya kwanza ya wivu. Wivu ni kwa maana mtu anataka kujua, ukimaliza kuongea uko unaongea na nani, mbona sauti hiyo ni kama ya jinsia nyingine, nimeona message hii nani kakutumia. Huo ndio nilisema wivu, ambao sasa wakati mwingine wanaume wengine wanajisikia kama aniamini huyu, ina maana huyu ana mashaka na mimi, ina maana ana nini anachotafuta.
Oh, yeah.
Chukua tayari hapo ujue atmosphere sio mpaka na chukua kama unataka kuona, angalia, ujue tayari hapo kuna hali ambayo sio nzuri.
nzuri, Tukisema wivu na hiyo labda kutaka labda simu ya mwenzako unaichukua, unataka uitumie. Wivu unatokana na kutokumwamini mwenzi wako?
Hapana, wivu hauhusishi kutokumwamini. Ila wivu unahusisha kwamba kuja kuna mwingine, unatengeneza wasiwasi. Kwa sababu wivu
ni sawa hiyo kwenye ndoa.
Kwenye ndoa inaweza inaweza kuwa sawa.
kutengeneza wasiwasi, Inaweza Haijapewa
kuwa sawa. wivu uliopitiliza ni matatizo. Lakini wivu kama wivu si shida.
Okay.
Hauna tatizo. Tatizo ni pale wivu unapopitiliza. Kwa sababu sasa utakuwa suspicious wa kila kitu. Utakuwa hauna uhakika wa kila kitu. Ndio jamaa kaenda kuoga, simu inapekuliwa. Au jamaa kalala, mwingine anaamka anaanza kupekua. Sasa huwa kwa kawaida kisaikolojia, unapokuwa na mawazo hasi kichwani, chochote utakachokikuta unaweza kutafuta message yoyote tu ukaingia kutoka hapo hapo kwamba hii ina matatizo. Lakini kumbe tatizo lilianza kwenye ile uliosema kumwazia vibaya, kwanza kuwa na mashaka naye, imeshavuka kwenye mipaka ya wivu. Wale wenye wivu wa kawaida wanataka kujua tu, je, leo mume wangu amepigia watu wangapi?
Yaani wako watu wanafuatilia, wanataka data zote.
Hatari sana brother. Ujiandae kabla hujaoa, mambo hayo yapo.
Yaani kwamba leo umeongea na nani, muda gani?
Ndio, umetumia muda gani? Alafu huyu mbona umempigia mara nyingi huyu? Call nyingi huyu. Anaenda kucheki kwenye SMS, mbona umemtumia sana? Hayo ni machangamoto ya simu hayo.
Kuna kitu wanakiita personal data protection.
Sawa.
Ni haki ya kila mtu.
Sawa.
Kuwa na taarifa, kulinda taarifa zake za muhimu.
ndio Ndio.
Yaani kuna taarifa zangu mimi hapaswi kujua hata mtu wangu wa karibu, mwenzi wangu.
ndio Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Kuna ambazo tunaweza tukashare. Hauoni kwamba wanakiuka hicho kipengele cha personal data protection?
Ya, inawezekana wanakiuka. Inawezekana wanakiuka, lakini nakwambia wewe ni mtu wangu. Sisi ni mwili mmoja. Sisi ni mwili mmoja. Hayo mambo yako ya kwako mwenyewe binafsi, mambo gani?
Kabla tujajuana nilikuwa na watu ambao ninafahamiana nao, ninafanya nao shughuli mbalimbali. So bado shughuli zangu zinaendelea,
ambao baada ya kuoa unatakiwa wote waorozeshe
kwamba nikutajie. Nikutajie nilikuwa na huyu na huyu, huyu nilikuwa nafanya
watolee maelezo, sio tu wataje.
Sio lazima.
Watolee maelezo.
Sio lazima.
Katika kujenga ustahimilivu wa ndoa, hilo ni miongoni mwa mambo muhimu sana. Katika kujenga ndoa imara, lazima mwenzi wako awajue marafiki zako wa kabla ya kuoana. Na nitakwambia kitaalamu, akianza kuambiwa habari na watu kwamba yule Jeni yule wa nani unamfahamu nani, anasema hata kama mke wako wewe ulishamwambia kabla hujamuoa, atacheka, atasema bwana namfahamu huyo, huyo ni hivi na hivi, maana wewe ulimwambia. Lakini akiambiwa na mwingine, hilo ni tatizo tayari.
Okay.
Kwa nini hakuniambia hayo wakati kana mtu fulani alikuwa rafiki yake na nini na mimi nimekuja kuambiwa na watu. Atakuuliza fulani unamjua? Waulize wanaume waliooa. Wanaulizaga hivyo, fulani unamjua? Ajenda inaanzia hapo.
Ndio kanatengenezwa ka topic
Sasa wewe utaamua kusema sijui ama nini, lakini ndio swali linaanza kutengenezwa hapo. Kwa hiyo ukitengeneza uwazi, transparency, inatengeneza mtu kukuamini, kuwa na uhakika na wewe.
Hauwezi ukaniamini pasipo kukupa taarifa zangu nyingi.
Usipoweka wazi mambo, ukificha, kwa nini unaficha?
Eh?
Ukificha ndio tunaanza kujiuliza kwa nini unaficha? Kwa nini password unaificha mke wako asijue? Unatengeneza pattern kila siku unabadilisha, kwa nini?
Umuhimu wake mimi sioni umuhimu wa yeye kujua mambo yangu mengine. Nina shughuli ambazo zinanilazimu nizifanye mimi. Tunatambua wanaume ni watu ambao wanahitaji kufanya kwanza mpaka matokeo yapatikane. Wakati mwingine ndo wadhihirishe kwenye familia. Tukiongelea tu masuala ya kijamii moja kwa moja, masuala ya maendeleo kwenye jamii moja kwa moja. Wakati mwingine tunasema hata kwenye ujana huu, kabla ya kuingia kwenye ndoa, mwanaume unaweza ukakutana na binti, usimweleze kwamba unafanya hiki, unafanya kile, labda unamiliki hiki wa kile, unataka kwanza kuona ustahimilivu wake.
Sawa.
Unahitaji kwanza mambo yako. Tuna ile kauli ya vijana kwamba kuna mchongo nasikilizia.
Kwa hiyo chumba ni sawa tu.
Kwenye ndoa kwani hakuna vitu tunaweza tukavifanya kwanza mpaka matokeo
kwenye ndoa kwamba unavificha?
Ndio maana wakati mwingine naweka nywila kwenye simu yangu.
Kama unataka kutengeneza surprise sawa, lakini kama ni shughuli tu ambayo matokeo yake yatakuwa ya kwenu wote, ulikuwa huna sababu ya kuficha. Haukuwa na sababu hiyo.
Kwa hiyo
hizo nywila lazima ushare. Ushirikishe nywila ijue mke wako, ili anytime ukilala ufungue hiyo nywila utie kwenye simu yako.
Haiwezekani.
Ndio maisha ya ndoa anataka hivyo.
Usipofanya
hivyo utaingia kwenye matatizo. Si ndio migogoro mingi inayotokana na simu, mada yetu inavyosema zinaanzia hapo. Hivyo ndio vyanzo. Vyanzo vya migongano, vyanzo vya magombano, anaficha nini? Ni mara 40 kama ulivyosema hayo. Kitu ambacho hata mimi nafanya kwa mke wangu. Anajua mimi napata confidential kupitia simu yangu na taarifa ambazo zinatakiwa ziwe za siri. Ambazo yeye asipozifahamu inamsaidia sana, kwa sababu inawezekana yeye hana moyo kama wa kwangu mimi wa kusikia mambo na kuyaweka moyoni, maana ndio kazi yangu. Sasa kuto kumuingiza kwenye majaribu ya kuanza kuwaza na kusununika, labda hizo confidential angeweza kuachana nazo, kwa sababu ni za kiofisi ya mchungaji, ni matatizo ya watu. Na kazi ya mchungaji ni pamoja na kutunza matatizo sio kuyapeleka huko na kule.
ya watu,
Kwa hiyo labda kwa vitu kama hivyo, na yeye anapokuwa na ufahamu huo inamsaidia kutokuanza kutafuta taarifa zingine. Lakini zile taarifa anazopaswa kuzifahamu juu yangu anazifahamu zote.
Nilikutana na mwanandoa mmoja akaniambia, yani mwanamke sasa akaniambia, siku sina shida na simu ya mume wangu, yani nakuaga salama kabisa, yani ana uhakika kabisa iko salama, ila siku tu kierere kina, yani kuna karoka anamwambia wewe na wewe chukua tu, yani busani hata kidogo tu, yani hata ufungue tu, yani uangalie hata kama uko kwenye wallpaper.
atakapoishika
Ile siku tu anaishika anakutana na kitu kizito. Kwa nini tusiamue kwamba unasema kuna mipaka pia hata kwenye ndoa? Au hamna mipaka kwenye ndoa?
Mipaka kati ya mume na mke itatokea wapi? Hawa ni mwili mmoja.
Kwamba hiki wewe ni wewe
na hiki cha kwangu. Hamna kwenye ndoa kitu kama hicho. Hizo sio ndoa za Kikristo. Zipo wapo wanaoishi hivyo, lakini hiyo sio ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo utamwacha baba na mama, utaambatana na mwenzi wako. Wawili mtakuwa mwili mmoja. Ingewezekana hata tungetumia simu moja tu wote wawili.
Simu mkienda kazini
alafu ingekuwa salama sana. Hii idea hayo wanandoa wangeichukua. They could be very safe. Sema sasa mimi niko na shughuli zangu na yeye natakiwa niwasiliane naye.
Sasa ndo hapo
Lakini kama tungekuwa tunaishi wote pamoja, hatuhitaji kuwa na simu mbili, tungetumia hiyo hiyo moja tu. Alafu ingewalinda sana wanandoa, maana ukituma anajua anaweza akasoma yoyote katika hawa wawili. Hauoni kwamba hiyo ingekuwa more safe kuliko hii ya kila mtu kuwa nayo kwake? Tena mwingine ana simu mbili na mkewe ana simu mbili, mpaka unajiuliza za nini zote hizi.
Kwa hiyo wanawake wengi ndo wanaleta malalamiko ya shida za kwenye simu.
Ya, kwa sababu wao hasa ndio wako suspicious. Unajua mwanamke ndio ambaye kila mara anatafuta usalama. Kila wakati mwanamke ndio anajisikia hayuko salama na usalama wake ni mume wake.
Oh yeah. Tumsikie kwanza mtazamaji hapa kwenye line ya simu. Halo.
Halo.
Na habari kwako? Karibu sana. Nani kutoka wapi?
Nilikuwa nataka kuchangia mada kwenye television, nikaona namba ya simu inapita, kumbe hii haihusiani na pale.
Naam, uko live, tunakusikia hapa.
Kuna mada inaendelea hiyo, nilikuwa nataka nichangie Morning Star.
Naam, karibu sana, tunakusikia, tuko kwenye Morning Shine hapa.
Aha, okay. Mimi nilikuwa nachangia kwamba huyu anayesisitiza kwamba kuwepo na confidential kwenye simu kati ya wanandoa, hiyo haiko hivyo, kwa sababu mtu anapofunga ndoa mwanamke anakiri na mwanaume anakiri kwamba changu kitakuwa chako na chako kitakuwa changu. Alafu jambo la pili, wanakuwa mwili mmoja. Wanapokuwa mwili mmoja, maana yake vitu vyao vyote ni kwa pamoja. Kwa hiyo haina asili kwenye simu la kumsababisha mwanamke asiguse simu ya mwanaume na mwanaume asiguse simu ya mwanamke. Kwa hiyo wale wanakuwa ni wamoja, ni mwili mmoja. Maendeleo ya kila mmoja ni maendeleo ya wote. Kwa hiyo hakuna usiri. Kwa hiyo kama ukiona mwanandoa mmojawapo anakuwa na usiri, ujue tayari na mambo ya siri ambayo anadhani kwamba ikiwa wazi atabomoa ndoa yao. Sasa hiyo inakuwa chanzo ya kuharibu ndoa nyingi.
Oh yeah. Asante sana kwa mawazo yako. Asante sana kwa mawazo yako. Mwili mmoja.
Ameongea vizuri sana na mimi nakubaliana naye. Labda tu mahali ambapo wewe unaokuwa unapata mashaka ni vizuri, ndio maana kuna baadhi ya taasisi ama kampuni wanaamua simu ya ofisi inakuwa ni ya ofisi kwa ajili ya shughuli
za kiofisi.
Lakini changamoto inapokuja mara nyingi inakuja changamoto pale wakati ambapo tunataka kutumia kitu cha shughuli katika shughuli binafsi.
Okay, tumsikie na huyu hapa kwenye line ya simu. Hello. Mtazamaji kwenye line ya simu, hello.
Hello.
Naam, habari ya asubuhi.
Salama za hapo studio.
Za hapa salama sana. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Precious kutoka Bunda.
Mama Precious kutoka Bunda Mara, karibu sana.
Asante. Mimi ni mama, niko na umri wa miaka 33.
Ndio.
Niko kwenye ndoa pia.
Ndio.
Kwenye kusema kweli, hiyo mada juu ya kuhusiana na swala la mawasiliano kuleta migogoro kwenye ndoa. Mimi nimesikia sana hiyo, imeniletea shida sana kwenye ndoa. Yaani ikifika wakati mume wangu hataki nitumie simu, na kama nina simu sasa anakuwa na niko na namba, anataka niwe na namba za watu, baba, mama, mpaka na kaka, yaani kila mtu ambaye ana uhakika yeye anamjua. Alafu mimi nafanya kazi, nimeshawahi kufanya kazi serikalini, baadaye nikaacha, niko nafanya biashara. Ikafika wakati tena hataki nitumie simu kuu, hizi smartphone, yaani nitumie simu ndogo. Nafanya biashara, nafanyaje biashara ya simu. Kwa hiyo yaani simu yangu mimi ni ya kwangu, alafu ni ya kwake pia, lakini simu yake ni ya kwake peke yake. Hiyo kitu imetuletea shida sana sana. Yaani inanifanya mpaka nimekuwa si mtu wa aina gani, sijui, sielewi.
Mama Precious, pole sana.
Asante.
Tunaendelea hapa kuzungumza na mchungaji, tutapata tu majibu na tutaangalia namna sahihi ya kuweza kulifanikisha hili liwezekane kwa namna yoyote. Mchungaji,
Naam.
umesikia, naona hadi mwenyewe ume
Nilikuwa niseme mwanzoni kabisa wakati tunaanza, ingawa tumeenda kwenye simu moja kwa moja, matatizo ya ndoa yawezekana Kuwepo pasipo simu. Isipokuwa simu inatumika kama nyenzo ya kuonyesha kile ambacho kilikuwa hakiwezi kuonekana. Kwa tunaposema ni chanzo cha mgogoro ama kuvunjika kwa ndoa, wakati mwingine sio simu kama simu, bali ni mahusiano ya hao wawili wanavyohusiana. Kwa sababu kwa mfano unasikia hapa anavyoongea huyu mama, kuna mahusiano yao wawili, kuna vile ambavyo mume anataka kwa mke wake kwa habari ya simu. Kwa hiyo unaweza kukuta issue sio simu hasa, issue ni namna gani wao wawili wanaishi. Sasa simu ni nyenzo tu ambayo imeingia pale, imetumika kama kitu ambacho kinafunua yale ambayo yasingeonekana labda simu isingeli kuwepo. Lakini ni vizuri wanandoa kwa mfano kwa tatizo analolisema huyu mama, ni vizuri tunapokuwa na changamoto kama hizi kutafuta watu wanaweza kutusaidia.
Sababu kama huyu Kamadi amesema, yani mpaka sielewi nimekuwa mtu wa namna gani, kama imeshamwathiri.
Ameathirika, ndio anachokisema. Ameathirika kwa sababu sasa anakosa uhuru wa mawasiliano. Anafungiwa kwenye box. Ni kwa sababu gani? Sisi hatuwezi kujua. Tumaana tumemsikia yeye peke yake. Labda kama tungekuwa tumepata nafasi ya kumsikia na mwenza wake, kwa nini Ndio unaweza kuwa na ushauri ambao unaendana, kwa sababu hapo tumemsikia peke yake.
balance.
Lakini ndio maana kama anasema wao wanahitaji kupata mtu ambaye anaweza kuwasikiliza wote wawili na kuwashauri na kuwasaidia ili waweze kuwa huru. Ili mama afurahie ndoa yake pia.
Anafanya biashara. Amefanya kazi serikalini, ameacha. Sasa anafanya biashara. Na tunatambua ulimwengu ulivyo sasa hivi. Imagine. Yaani ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa taarifa.
Kabisa.
Na namna nzuri ya kupata taarifa ni kutumia.
Tumerahisishiwa.
Tumerahisishiwa.
Zipo kiganjani.
Sasa haruhusiwi Smartphone haruhusiwi.
na mume wake. Atumie
Imagine hapo anatumia simu gani?
Ya kawaida.
Uone
hayo ni mambo ya wawili, sio mambo ya simu zaidi. Hiyo ni zaidi.
Sio mambo ya simu eh?
Sio simu. Hawa wanahitaji, kuna kitu kingine kinatakiwa kuzungumzwa. Simu tu hapo inamulika. Lakini kuna kitu cha makubaliano. Ndio maana nakwambia simu ya kwake ni ya kwake. Ila simu ya mke wanatumia wote wawili. Na wapo pia wanandoa ambao simu ya
Shida hapo iko kwa mwanaume kwa mwanamke.
Hakuna uhuru pale.
Shida ipo kwa mwanamke.
Upande mmoja hakuna uhuru pale. Hatuwezi kujua shida ni ya mwanamke au ni ya mwanaume hayo.
Ila kuna mtu hajiamini.
Kuna mtu mmoja pale ana shida katika hao wawili.
Ni yupi?
Sasa hatuwezi kujua. Maana sisi hatupo. Sisi tumesikia hapa.
Si umesikia maelezo?
Maelezo upande mmoja huwezi kuamua. Hujasikia upande wa pili anasema nini.
Ninaweza nikakuomba mchungaji mbele ya like.
Sawa.
Jumatatu tunaweza tukaendelea hapa.
Mungu akitujalia uzima bila shaka.
Inawezekana.
Tunaweza kuendelea.
Sababu muda wetu kama umetutupa mkono.
Naam.
Na ninafikiri tumegusa sehemu moja.
Mada bado.
Kuna vile vipengele viwili.
Sawa.
Hatujavigusa.
Sawa.
Na hiki kimoja chenyewe ndio hiki kimezaa tena Mambo mengine hapa.
mambo mengi. Sawa, sawa.
Sasa natamani kwamba hili tulizungumze kwa kina. Tulizungumze kwa kina.
Ndio.
Tuangalie ni namna gani tunaweza tukaona pengine kuna elimu ya kuweza kuyaepusha haya yakatokea kwenye ndoa. Tupokee simu moja ya mwisho, tusimkatili mtazamaji wetu amechagua kuitazama Habari Maalum TV.
Sawa.
Kwenye line ya simu, halo? Amekata simu huyu, na tufikie kupiga simu kwa hapo leo. Tutaendelea Jumatatu mtazamaji. La kumwambia mtazamaji wakati huu la mwisho kwa hiki ambacho tumezungumza walau kwa ufupi kwa leo.
Kwa ufupi kabisa, watazamaji wa Habari Maalum TV, tunazungumza habari ya ndoa na mawasiliano. Na hakuna ndoa bila mawasiliano.
Oh, yeah.
Kwa maana ya mahusiano yanataka mawasiliano. Simu ni nyenzo ya mawasiliano.
Oh, yeah.
Kwa wanandoa ambao wametufuatilia, wabaki na sisi Jumatatu tutakapokuja kuangalia namna nzuri ya matumizi ya mawasiliano ya simu na uhuru unaotakiwa wa kila mmoja kwa namna gani.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Naamini bila shaka tunaweza tukapunguza kama sio kuondoa kabisa changamoto zote ambazo wanandoa wanazipitia. Kwa hiyo waungane na sisi siku ya Jumatatu. Tutakapokuwa tunaendelea kumalizia kipengele ambacho kimebaki.
Pastor, Nikushukuru sana na asante kwa hiki ambacho umetufungulia walau ukurasa mmoja sasa. So, ni ukurasa mmoja sababu hili naona kuna kurasa nyingine nyingi ambazo ukisoma hivi haumalizi. Mungu akubariki sana, nikutakie weekend njema, ibada njema pia Jumapili, panapo majaliwa Jumatatu.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Habari Maalum TV, namna hiyo tumetamatisha hapo kwa leo, lakini haimaanishi kwamba hili tumelimaliza. Bado kuna mengi ambayo tunatamani tuendelee kuyasikia ama tuyadadavue kwa kina, na bahati nzuri kabisa ama kwa neema ya kipekee mtumishi wa Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuwepo naye tena hapa kwa siku ya Jumatatu kuweza kuchambua kwa kina, kuangalia kwa kina ni kwa namna gani tunaweza kujua simu inaweza ikatusaidia kwenye ndoa ama ikaharibu zaidi. Lakini kwa leo amesema hakuna ndoa pasina mawasiliano. Mimi ni kushukuru tu kwa kuichagua Habari Maalum TV, lakini zaidi sana kuichagua Morning Shine kuanzia tulipoanza pale majira saa 12 kamili za asubuhi mpaka wasaa huu tunaenda kufikia tamati, na tamati ni kikomo kwa siku ya leo, lakini pia tamati ya Morning Shine wiki hii ni siku hii ya leo na ni majira haya. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kwenye chumba cha kurushia matangazo alikuwepo Amon Coleta, lakini pia nyuma ya kamera mpiga picha wetu kwa leo alikuwa ni Zawadieli. Wote kwa pamoja tunasema Mungu akubariki. Mimi naitwa Ayo PhD, panapo majaliwa tutakutana Jumatatu. Have a great weekend. Bye bye.